Ndugu washiriki, uchumi wa mkoa wa Mbeya unategemea kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini, uvunaji wa mazao ya mali asili, biashara, uzalishaji viwandani, utalii, ajira katika taasisi za serikali na sekta binafsi. Hadi kufikia mwaka 2015, kabla ya mkoa wetu kugawanywa na kuwa na mikoa miwili, yaani Mbeya na Songwe, mkoa wa Mbeya ulikuwa unachangia asilimia 7.4 kwenye pato la taifa, ukiwa ni mkoa wa tatu baada ya Dar es Salaam na Mwanza. Hata baada ya kugawanywa, mkoa wa Mbeya umeendelea kufanya vizuri, ambapo sasa pato la mkoa kwa mwaka 2016 ilifikia trilioni 5.8. Wastani wa mtu wa pato kwa mwaka 2016 ni milioni 3, na mkoa unachangia asilimia 5.6 ya pato la taifa, ukiwa ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. Makofi. Aidha, mkoa wetu kikanda kwa nyanda za juu kusini ambayo ina mikoa 7, mkoa wetu ni wa kwanza. Takwimu hizi sio za Amos Makalla, ni za serikali, za BOT. Mbeya oye! Ndugu washiriki, mkoa wa Mbeya pia ni miongoni mwa mikoa inayotegemewa kwa uzalishaji wa chakula. Kwa takwimu, mkoa wa Mbeya kwa msimu wa kilimo wa 2016/17 una ziada ya tani milioni 3 za chakula. Mahitaji ilikuwa tani 569,000, lakini uzalishaji tani milioni 3.600,000, na tukatokea kuwa na ziada ya milioni 3. Kwa hiyo kile kigezo cha kwamba mkuu wa mkoa yeyote, mkuu wa wilaya ambaye watu wake watakufa kwa njaa, huko hamna, kwamba ataelewa kazi hiyo, tumelitimiza vizuri sana. Mbeya oye! Simulisikia inakuwaje mkuu wa wilaya watu wana njaa, mkuu wa mkoa watu wana njaa? Nikasema kigezo hiki kwa huku hamna, chakula tunacho cha. Niwashukuru wananchi wa Mbeya kwa uchapa kazi mlio nao. Hizi sifa sio za mkuu wa mkoa, ni zenu ninyi wenyewe mnaofanya kazi. Baada ya kueleza mafanikio hayo kuhusiana na mkoa wetu, lengo letu ni kufanya mkoa wa Mbeya kufanya vizuri zaidi katika uwekezaji na kukuza uchumi, na ndio maana leo tunakutana hapa kueleza fursa zilizopo katika mkoa wetu. Tumeeleza mafanikio, lakini tunaamini biashara jamani, matangazo, tuwaeleze watu, tueleze fursa, tuutangaze mkoa. Mimi naamini baada ya kongamano leo, kwa sababu wapo washiriki wanaangalia rangi kwenye mitandao, tutawapata wawekezaji na hatimaye naamini mkoa wa Mbeya unaweza kuwa wa kwanza Tanzania. Ukienda Rungwe sasa kwa naibu spika na Busokelo kuna fursa nyingi tayari, wenyewe wameshatenga ekari 25 kwa ajili ya uwekezaji, ikiwemo ujenzi wa kiwanda cha maziwa. Rungwe wanafuga hawachungi, maana kuna kuchunga na kufuga. Kule wana ng'ombe wachache, Chunya wana ng'ombe zaidi ya 200,000, hivyo hivyo na Mbarali, lakini kule wana ng'ombe 33,000 Rungwe, 12,000 Busokelo, lakini kiwanda cha maziwa cha Asasi karibia asilimia 60 ya maziwa wanategemea Rungwe na Busokelo. Sasa kuna washawishi akina Asasi na wengine Msiendelee tu kununua mkapata riski ya kusafirisha maziwa kwenda Iringa, kijengwe kiwanda pale, maeneo tayari yapo.
Kwenye mkutano utaona kama hivyo daraja la Mungu, utaweza kwenda kwenye hiyo kwenda Kitulo, eh? Yaani ukiwaambia hivyo wanataka waone kile wanachokitaka wao kipo. Kwa lazima sisi tuanze sasa kuona kwamba mkoa wetu una fursa hizo. Kwa mfano uwanja wa ndege tunaozungumza sana, wale wenzetu wanaotuhudumia, wale ambao tumebahatika kupanda ndege, wale wanaotuhudumia huwa hawakai kwenye hoteli ndogo ndogo, wanakaa hoteli kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa alikuwa anazungumza kuhusu fursa za mandege makubwa kutoa hapo moja kwa moja. Hatutaweza, wao hawatakubali kuja huku kwetu kama hatuna hoteli ya kuwalaza wale watu wanaoendesha ndege. Tuko sawa jamani? Unaweza mtu ukasimama hapo unataja hoteli labda tulizonazo nyingi, lakini zinao uwezo wa kukalisha wale watu. Wale watu wanataka hoteli kubwa za nyota tano. Kwa hivyo na sisi lazima wana Mbeya wawekezaji tujiongeze, lakini tunajaribu kuambia wale wawekezaji wanaotoka nje ya mkoa wa Mbeya kwamba mkoa wa Mbeya umekamilika. Kwa hiyo waje huku kuwekeza, kwa sababu ambayo hayapo huko kwingine, huku yapo. Nitoe mfano mwingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Rungwe kuna sehemu inaitwa Kijungu. Sasa duniani hapa wote tunajua, hata kwa Kiswahili tunao msemo tunasema maji hayawezi kupanda mlima, sio? Lakini eneo pekee duniani ambalo maji yana uwezo wa kupanda mlima liko Kijungu. Maji yanapanda mlima. Sasa mtu akitaka kuyaona haya jamani, si tumwekee mazingira sasa aweze kwenda kuona maji yanapandaje mlima. Maana kumwambia hapa anaweza kuona haiwezekani, lakini inawezekana. Ukienda Kijungu utapata hiyo habari na wewe maji utayaona yakipanda mlima.